Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris yuko nchini Tanzania katika ziara iliyoanzia Ghana na kisha baadaye ataelekea ungwe yake ya mwisho ya ziara hiyo nchini Zambia. Ili kuitathmini ziara hiyo, muda mfupi uliopita nimezungumza na balozi wa zamani wa Tanzania Ami Mpungwe, na kwanza nilitaka kujua, je, ni ujumbe gani ambao Marekani inataka kuutuma katika ziara hii ya Kamala Harris kwa kuzichagua nchi hizi tatu?
Hilo nadhani unaweza kujibu vizuri ni Wamarekani wenyewe, objective ya yao na choice ya nchi, lakini kwetu sisi katika mahusiano yetu ya kimataifa nadhani ni muhimu kuwa na mahusiano ya karibu na mataifa yote na hasa mataifa makubwa katika mpangilio wa mahusiano ya kimataifa.
Unaweza kusema kwamba katika ziara yake huko Tanzania Kamala Harris, hii ni kama kumtuza Samia kwa juhudi zake za kurudisha demokrasia Tanzania, ukizingatia yaliyokuwa yanafanyika wakati wa mtangulizi wake ambapo kulikuwa na malalamiko mengi tu ya kubinywa kwa demokrasia na ukandamizaji.
Ni kweli kama unavyofahamu kuna mataifa zaidi ya 50 ya Afrika. Ili kwamba Marekani kwa ziara hii wamechagua mataifa matatu, Ghana, Zambia na Tanzania. Ni kielelezo cha jinsi Marekani inavyochukulia nchi hizi katika mahusiano yake ya kijumla na bara la Afrika. Na kwa hakika kwa upande wa Tanzania ni dhahiri Rais Samia toka ameingia madarakani amechukua hatua nyingi ya kuirudisha Tanzania katika ulingo wa kimataifa, ambayo hali ambayo kidogo iliondoka kwa kipindi cha utawala uliopita. Kwa hiyo na inatoa nafasi kubwa kwa pande zote mbili, kwetu sisi kuweza kuwafahamisha wenzetu mitazamo yetu ya maendeleo yetu ya ndani, lakini kueleza zaidi ya mahusiano yetu ya nchi na nchi, lakini matarajio ya nchi za Kiafrika kwamba iwe sehemu kamili ya mashirikiano ya kimataifa.
Katika ziara yake hii na kama ilivyo katika ziara nyingi za maafisa wa serikali wa Marekani katika nchi za Afrika, wamekuwa wanazungumzia swala hili la wapenzi wa jinsia moja. Unafikiri hili ni swala ambalo linaweza kuibuka katika ziara hii ya Harris nchini Tanzania, na labda Rais Samia anaweza kulipokea vipi?
Nadhani sasa hapo inategemea jinsi wanavyoendesha diplomasia yao Marekani, lakini nadhani sauti ya Kiafrika kuhusu swala hili imekwisha anza kusikika. Ile zama ya kwamba kila ustaarabu unatoka magharibi, nadhani ile wanaoita kwa kizungu Western Civilization, nadhani pia dunia ipate nafasi na kuangalia tamaduni za nchi nyingine. Hatuwezi dunia nzima tukawa tunatawaliwa na tamaduni ya upande mmoja tu. Sasa hili nadhani sauti za Afrika zimeshajitokeza sana.
Mwananchi wa Tanzania wa kawaida anajiuliza nchi itanufaika vipi, kwa njia gani na ziara hii?
Na nadhani mwananchi wa kawaida wa Tanzania amekuwa mshiriki. Tanzania imekuwa active katika ulingo huu wa kidunia kwa miaka mingi toka uhuru, na hasa enzi za baba wa taifa liliweka hili taifa katika ulingo na siku zote hata katika maisha ya kawaida ya binadamu, ukiwa na mahusiano na wenzako ya kirafiki ni jambo jema kuliko kuwa na uhasama. Kwa hiyo nadhani Watanzania wako wanaofahamu wa kutosha kwamba jambo lolote linaloimarisha uhusiano na mataifa mengine na hasa mataifa makubwa ni jambo la maendeleo, ni jambo la msingi, ni jambo lenye manufaa makubwa kuliko kuwa na mahusiano ya kiuvutani.
Ami Mpungwe huyo, balozi wa zamani wa Tanzania, kama tulivyozungumza hapo.